Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari.
Kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, ambapo kamishina msaidizi wa jeshi hilo la polisi na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi ndugu David Y Mtasia akiongoza wapiganaji wa jeshi hilo kuelekea katika hospitali ya manispaa ya Mpanda kuadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi Tanzania. Maadhimisho hayo kitaifa yanafanyika kule mkoani Kilimanjaro katika chuo cha kijeshi CCP huko Moshi, na mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la polisi limeanza kwa kutembea kuelekea katika hospitali hiyo ya manispaa ya Mpanda. Pia jeshi hilo la polisi limeshiriki kufanya usafi na askari kuchangia damu. David Mtasia ambaye ni kaimu kamanda wa jeshi la polisi akifafanua zaidi kuhusiana na siku hiyo ya miaka 60 ya jeshi la polisi Tanzania.
Kwa majina naitwa Kamishina Msaidizi wa Polisi David Y. Mtasia, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Katavi. Ndugu waandishi wa habari, leo ni kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi nchini Tanzania. Kilele hiki kinafanyikia kule chuo cha polisi Moshi. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya jeshi la polisi, sisi jeshi la polisi mkoa wa Katavi kwanza tumeianza kwa kutembea route march. Alfajiri tulikuwa na route march. Baada ya kumaliza route march, tumekuja hospitali ya wilaya Mpanda kwa ajili ya usafi, ikiwa ni pamoja na kuchangia damu. Kwa ujumla kazi hii imefanyika. Ndugu daktari mfawidhi wa hospitali hii, tumekuja ni kwa muda mfupi. Hii yote ni kuonyesha jamii kwamba tuko karibu nayo katika kufanya kazi zote ambazo ni za ujenzi wa taifa. Jeshi la polisi katika maadhimisho yake ya miaka 60 tumevutiwa kuja hospitali ya wilaya kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ni sehemu ambayo inavuta hisia za jamii kuliko kwenda maeneo mengine. Na mara pili, hospitalini kuna wahitaji wa mambo mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna wahitaji wa damu kama tulivyojitolea damu, kuna uhitaji wa usafi, kuongezea nguvu usafi. Kwa hiyo ndio maana tumevutiwa kuja hospitali ya wilaya kuliko kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni sehemu ya jamii yenye kuvuta hisia za jamii.
Naye mganga mfawizi wa hospitali hiyo ya manispaa ya Mpanda ndugu Paul Lugata akatoa neno la shukurani kwa jeshi hilo la polisi mkoa wa Katavi.
Wa habari, kwa majina mimi naitwa Dr. Paulo Lugata, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya manispaa ya Mpanda. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani kwa jeshi la polisi mkoa wa Katavi kwa kuja kuungana nasi katika maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi. Tunawashukuru askari wote ambao wamefika hapa. Kwanza kabisa tunawashukuru kwa kutuchangia damu. Damu ni muhimu sana katika hospitali kwa sababu sasa hivi tuna makundi muhimu ambayo kila siku yanahitaji damu. Tukianza kusema kuna ajali, siku hizi ajali zimeongezeka kulingana nafikiri na uwepo wa wingi wa pikipiki. Kwa hiyo ajali nyingi zinatokea kwa bodaboda, mara nyingi nao wanahitaji damu. Na kundi la pili, watoto. Watoto chini ya miaka 5 wengi wanakuwa na pungukiwa damu kwa sababu wengi kwa shida mbalimbali, hasa hasa ugonjwa wa malaria unawafanya watoto wapungukiwe damu na kuhitaji damu. Lakini kundi la tatu ni la akina mama wajawazito. Akina mama wajawazito Wanapungukiwa damu kutokana na mambo mbalimbali. Sasa wakati wa kujifungua mwingine anakuwa na damu ndogo, na wakati wa kujifungua lazima apoteze damu. Ile ndogo ikitakayopotea na yeye ana upungufu wa damu, najikuta anahitaji damu. Lakini vile vile akina mama wakati wa kujifungua wengine wanapatwa na tatizo la kutoka damu. Kwa hiyo nao bado unakuta kwamba tunahitaji damu. Lakini vile vile wazee kulingana wengine ni kwa sababu ya chakula au lishe ndogo, najikuta wanapungukiwa damu.
Vile vile jeshi la polisi limechangia damu katika hospitali hii ya manispaa ya Mpanda, lakini moja ya hilo ni kwamba ni katika ile miaka 60 ya kusherehekea miaka 60 ya jeshi la polisi nchini Tanzania, ambapo sherehe hizo leo zinafanyika katika mkoa wa Kilimanjaro kule Moshi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa kule akiwa katika shughuli hii ya miaka 60 ya jeshi la polisi. Nikiripoti kutoka Katavi, Laurent William Mwanya.